جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه واتبع أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu ya leo ni kuhusiana na aljannatu wan nar. Inna Allah tabaraka wa taala khalaqana liibadatihi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuumba kwa ajili ya ibada yake, na yule ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu faqad aflaha, huyu atakuwa amefaulu. Na yule atakayekosa kumwabudu Allah tabaraka wa taala faqad khasira, hakika huyu atakuwa amepata hasara. Kisha ndiyo tukawekewa siku ambayo kwamba siku hiyo atalipwa kila moja kutokana na matendo yake. Waman ya'mal su'an yujza bih, yule ambaye atakayefanya maovu na mabaya atakuwa ni mwenye kulipwa kutokana na makosa yake. Na waman amila salihan, na yule ambaye kwamba atakayefanya mema, falinafsihi, hiyo amal itakuwa inayomfaa yeye mwenyewe. Na yule ambaye atakayefanya makosa, basi naye hasara itakayopatikana kutokana na hiyo tendo yake itakuwa ni juu yake yeye mwenyewe. Ndipo katika hiyo mawqif anasema Mwenyezi Mungu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi lingine litakuwa ni ya peponi na kundi lingine litakuwa ni ya motoni, wala hakuna kundi ya tatu. Lidhalika ahbabi fillah, ni muhimu kuelewa na kufahamu alfarqu baina aljannati wan nar, tofauti iliyoko baina ya pepo na moto, na sababu ambayo kwamba iliyoumbwa viumbe hivi viwili. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameiahidi yote kuwa ni mwenye kuijaza, na hasa moto itakuwa ni yenye kujaa haraka kwa kuwa watu wake ni wengi, na kisha pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala upungufu itakayokuwa nayo baadaye Mwenyezi Mungu ataumba viumbe vingine ili aweze kujaza. Fa ikhwatal iman, aljannatu daru rabbul arbab, ni nyumba aliyoiweka Mola wa viumbe vyote kwa jumla, wa malikul muluk, na mfalme wa wafalme wote, wa a'addaha liibadihi almu'minin, na akaiandaa na kutayarisha kuweka kwa waja wake walioamini ili waweze kufurahia neema yake Allah tabaraka wa taala, bisababi ta'atihim, kwa sababu ya utiifu wao. Na pia imewekwa moto Naye iko tayari, uiddat lilkafirin, imeandaliwa yani wale ambao kwamba wenye kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo hivi vitu viwili yote yako kwa ajili ya mtu kuambatana na vile atakavyokuwa ni mwenye kusikia au atakuwa ni mwenye kuasi. Pepo tukufu imeandaliwa kwa al-anbiya wa ahlu at-tauhid wa ahlu al-ibada, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ja'alana Allahu minhum. Asema Mwenyezi Mungu, hao ndio wale ambao wameneemeshwa miongoni mwa mitume, washuhada, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin, na wale ambao wamekuwa ni wakweli na Allah tabaraka wa taala na wakawa ni wenye kusema kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na wale ambao kwamba waliokuwa wema, na kukaa na watu kama hao ndipo kuliko kuzuri. Kwa hivyo hiyo ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu amewaandalia wale watu wema waweze kufurahi. Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe ni wenye himma na tuwe ni wenye bidii hasa kuitafuta pepo. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka msamaha inayotolewa na Mola wenu. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na pepo ambayo kwamba upana wake ni kiasi ya mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, naye imetayarishwa na kuandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Ni darus salam, lahum darus salam inda rabbihim. Anasema Allah tabaraka wa taala, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wao watakuwa na nyumba yenye amani na salama, na hii ni ya kwa wale na iko kwa Mwenyezi Mungu, na kisha ni kwa wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Atatolewa mtu ataletwa mtu ambaye yeye duniani alikuwa ni mwenye shida sana, na kisha akawa ni mtu wa peponi. Fayughmasu alayhi ghamsatan, kisha atumbukizwe au atiwe kwenye peponi mara moja, na kisha atolewe. Baadaye aulizwe, je, hal raaita sharran qattu, ushawahi kuona la shari la kukuudhi wewe? Wa hal marra bika sharrun, je, ishawahi kukupitia wewe shari ya aina yoyote? Lakini kutokana na hali ambayo ameiona na raha aliyoipata kwa muda chache, atasema ma raaitu sharrun qattu, sijawahi kuona dhiki wala sijawahi kuona taabu na ubaya yoyote, wala ma marra bi sharrun qattu, na wala haikunipitia mimi shari ya aina yoyote. Hii ndiyo mahali ambao kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuambia tuwe ni wenye kushindana, tuwe ni wenye kufanya haraka ili kuweza kufaulu. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, pepo kuna mala aina ra'at wala udhuna sami'at wala khatra ala qalbi bashar, kuna yale ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia wala moyo haijawahi kuhisi. Sasa ikiwa sisi tunaendeshwa mbio na zinatal hayati dunya, yale mapambo ya kiulimwengu ambayo kwamba tunaona kama wewe hujaifikia unatamani lau ungekuwa na nyumba kama hii, lau kama ungekuwa na kadha wa kadha wa kadha. Min zinati alhayati dunya zuyina linnasi hubbu ash-shahawati min an-nisa walbanina walqanatir almuqantara min adh-dhahabi walfidda. Lakini asema Mtume, yote haya si kitu, bali yaliyoko peponi jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, Wala moyo haijawahi kuhisi. Ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Hapo kuna yale ambayo yanayotamanisha moyo na kisha yenye kuburudisha macho, na kisha mutakuwa ni wenye kukaa milele ndani yake. Tofauti na moto, ikiwa mtu ataingia motoni, kwa yule ambaye amemkufuru Mwenyezi Mungu atakaa milele, na yule atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu yakhludu fi nari jahannam. Lakini yule aliyefanya mema lakini maovu yake yakamzidi mpaka akapelekwa motoni, lahu rajaun, yeye ana matarajio baadaye atatolewa motoni kisha apelekwe peponi. Lakini pepo ukikanyaga tu mara moja na ukawa min ahliha, Mwenyezi Mungu akakujalia kuwa wewe ni mtu wa peponi, yani utakuwa ni mwenye kukaa ndani yake milele, wala takhruju minha abada, wala wewe huwezi kutoka katika pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Limadha aljanna? Kwa nini Mwenyezi Mungu kaumba pepo? Hatta la yastawi as-salihu bit-talih, mpaka wasiwe sawa yule mwema na yule muovu, wala almuhsinu bilmusii, wala mfanyaji mema asiwe sawa na yule mwenye kufanya makosa, wala almu'minu bilkafir, na mu'min asiwe sawa na kafiri, wala almadhlumu bidhalim, wala yule mwenye kudhulumiwa asiwe sawa na yule mwenye kudhulumu. Anasema Allah tabaraka wa taala, afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, yani tuwafanye Waislamu wale walio wanyenyekevu wawe sawa na wale waovu na wabaya. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Hakika hawawezi kuwa sawa kabisa wale wa motoni na wale wa ambao wamestahiki kuingia peponi. Ashabul jannati humul faizun, hakika watakayoingia peponi ndio watakayokuwa ni wenye kufaulu. Ikhwatal iman, ni juu yetu sisi tufanye kila aina ya sa'i itakayotuhakikisha kuingia katika pepo tukufu ya Allah na kuepushwa na moto ya Jahannam. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.